Bwana wewe maliza kazi. Maliza kazi. Wamekuongeza ilikuwa tarehe 30 Oktoba. Wamekuongeza tena mpaka Januari. Na Januari si ndio hizi zimebaki siku chache. Leo tarehe ngapi? 19. Bado siku 21. Sasa siku 21, wiki tatu utakuwa umemaliza pamoja na kuuza kazi. Kwa kazi bado unayo. Kalete mafundi wajae. Unaoleta lini mafundi hapa?
Mwenyekiti, nimeshaanza
Umewaleta lini? Unawaleta lini?
naendelea na kesho
Unawaleta lini? Unawaleta wangapi kesho?
Kesho kuingia 10.
Wangapi? Andika. Andika. Walioko hapa sasa hivi ni wangapi?
Hapa na jumla ya mafundi 21.
20. Kwa hiyo kesho unaleta, na huko ulikouza wataleta mafundi wangapi?
Naongeza wengine Na yeye pia anaendelea kuongeza.
Ataleta wangapi?
Kesho nasema tunaongeza watano.
Wangapi? Wewe ndio unajenga hapa. Ndio uliouziwa. Unao wangapi sasa hivi? 20. Inatakiwa wawe wangapi? Kajengo haka ndio unaweza ukawa umekaa tu hapa. Eh? Sawa, hapa na hapo. Kwa nini wewe utachukua muda gani? Wiki tatu. Unaleta wangapi? 10 wachache ongeza wewe. 10 ni hapo tu. 10 ni hapo tu. Lakini hata humu mchukueni mafundi wako humu. Chukueni hata humu, mnataka mkachukue Mbeya. Wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi? Eh? Sumbawanga. Waite waje hapa lini? Kesho. Kesho. Andika. Mleta mafundi 20 kesho. Mtendaji. Njoo hapa pokeeni hao mafundi. Alafu kesho tutakuja hapa jioni saa ngapi? Makamu, saa ngapi utakuja hapa?
Saa 9, saa 10.
Saa 10.
Ndio.
Kwa kama vikao vitakuwa vijaisha kesho saa 10 tutakuja hapa. Tunataka tukute watu wamening'inia, kazi inaendelea ikimbie. Changamoto nyingine wewe ulionayo ni ipi fundi? Wewe mkandarasi.
Mwenyekiti, mimi kikubwa labda ni hali ya hewa ni kidogo sasa hivi
Una changamoto gani? Hali ya hewa imefanya nini?
mvua na muda
Kwani hali ya hewa tangu asubuhi si mvua haikuwepo na sasa hivi saa 8.
na ndio maana tunaendelea kufanya kazi.
Sikiliza.
Pokea na
Hakuna cha hali ya hewa. Hakuna cha hali ya hewa. Chukueni diwani, hakuna mataa hapo. Yapo. Kwa nini mataa?
taa tunazo hapa.
Zipo. Fanya kazi usiku. Tutakuja kusurvey usiku wa leo na kesho na kesho kutwa.
Kwa
Sasa elimu nifuate, mfuate mkurugenzi, makamu na baadhi diwani wewe wakati. Usiku utakuwa unakuja hapa na gari. Wekeni mafuta kwenye gari kwa ajili ya hapa. Alafu wewe tukukose na wewe tukukose na hao wengine. Si ndio? Wewe si ndio mratibu? Mratibu atakuja lini? Anakuja leo, ashaenda wapi? Mateni tu. Anaenda kutibiwa. Akija aje hapa na wewe muwe mnakuwa naye. Si ndio? Haya, baada ya hapa mpongezeni diwani, mpigeni makofi. Diwani, sisi si tumekusaidia kuleta shule hapa. Unafikiri ninaloa kwa sababu gani hapa? Ni kwa sababu tumeileta sisi shule. Si ulikuwa unataka shule wewe? Na sana sana sheria zilikuwa zinasema huko hatuwezi kuleta shule, si ndio? Lakini kwenye vikao vyetu tukasema nini? Tukasema ipelekeni shule. Si walishakuwa wako tayari. Leo kuna nini hapa? Makofi kwa Mama Samia. Makofi kwa halmashauri. Makofi na kwa Chikoti. Makofi na kwa mkurugenzi. Makofi na kwa wananchi. Tumpongeze aliyetoa eneo. Maka aliyetoa eneo wakatoa tena vigezo, mara wamenidhulumu eneo, wanataka kunitapeli. Sasa majengo yameota kama uyoga. Si ndivyo? Huduma hii ni ya vizazi na vizazi kuliko mtu mmoja tu anatumia. Sasa leo watu wote wataendelea kufaidika. Watu wengine watatoka Rukwa, watu wengine watatoka Mbeya, na wewe umetoka wapi? Mbeya. Tumekuja kupata hela hapa. Tusingetoa eneo, tusingekuwa na mawazo chanya ya kuruhusu sekondari ijengwe hapa, ungekuwepo wewe hapa. Haya, tupigie makofi. Tupigie makofi mkandarasi. Mkandarasi tupigie makofi, na wewe uliyeuziwa kazi. Haya, mpongezeni Mama Samia. Sasa tusikilize ninyi wakandarasi, muwe wa kwanza kumchangia Mama Samia hela ya kuchukulia fomu ya urais. Makofi kwa urais ujao. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Basi kazi tumemaliza, endeleeni na kazi.